Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inamuhusu mmoja kati ya wafanyabiashara ma stylist na pia vile vile ni kama socialite hivi. Huyu hapa si mwingine bali ni baby mama wa Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Hamisa Mobetto, Mama D Dylan. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba moja kati ya watu ambao tumewaona wanawake ambao wanajituma, wamepata brand deal tofauti tofauti na wana represent kampuni nyingi tu hapa Bongo Dar es Salaam, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kama wana influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So huyu hapa ni Hamisa. Hamisa bwana amepata nafasi akiwa kama Mtanzania wa tatu. Hiki sio kitu cha kawaida, tumeshazoea kuna wale wasanii wakubwa wakubwa ndio wanapata fursa kama hizi, lakini yeye pia amekuwa ni moja kati ya wasanii, ni moja kati ya watu ambao wamepata hiyo fursa. Alianzia kwa hiyo video vixen mpaka hapa alipofikia. Hamisa Mobetto ni kwamba amekuwa ni moja kati ya Watanzania wachache ambao wamepata chance ya kuwa noticed na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa duniani ambaye huyu hapa ni CEO wa baadhi ya vinywaji vilevi vya Bumbu pamoja na Belaire. Huyu hapa si mwingine anafahamika kwa jina la Brency Berish, huyu anaitwa Bresi Berish. Yeye ni huyu jamaa mmoja hivi anaitwa Brett Berish. Huyu jamaa ni yule ambaye alishawahi kumpa dili baadhi ya watu hapa Bongo kama vile Diamond Platnumz, akawa balozi wa Belaire kwa upande huu hapa wa Tanzania, na hapo zamani sana alishawahi kupewa pia dili hili Rosary. So ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana kwa Hamisa Mobetto. Na huyu jamaa hivi karibuni amekuwa akifanya mahojiano na baadhi ya watu ma celebrity kama vile hawa ma musician, anafanya mahojiano na ma entrepreneur na pia vile vile ma actress. So kwa mara ya kwanza alishawahi kufanya interview ambayo ilikuwa ni face to face na Diamond Platnumz, and then akaja akafanya na meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK, na kwa mara hii hapa ya tatu anafanya interview na huyu hapa anakwenda kwa jina la Hamisa Mobetto. So huyu jamaa siku ya leo masaa 4 tu yaliyopita, anakwenda kwa jina la Brett Berish. Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameannounce yani kwamba atafanya mahojiano kupitia Insta Live kutokana na hii issue ya hapa na pale. Sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba mdudu Rona anazuia mambo mengi, kwa hiyo sasa hivi watu kuonana onana face to face inakuwa ni ngumu. Basi jamaa amekuwa akifanya mahojiano live kupitia Instagram, kwa hiyo watakuwa wakiwasiliana na Hamisa Mobetto katika Insta Live hiyo, na ameshatangaza kabisa kwamba itakuwa ni muda gani, ambapo yeye mwenyewe wanajiita self-made. Ameandika pale baadhi ya brand ambazo yeye ni CEO, alafu pia akaweka pale jina kwamba in conversation with Hamisa Mobetto, kwamba atafanya mazungumzo na Hamisa Mobetto. So Brett Berish ameweka hiyo poster, alafu then akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Brett Berish CEO talks to entrepreneur, actress and musician and CEO Hamisa Mobetto today 1 p.m. ET. See you in the live. So ni kwamba ameannounce hivyo kwamba siku ya leo atafanya mahojiano na mfanyabiashara, muigizaji na pia vile vile mwanamuziki na CEO ambaye anakwenda kwa jina hilo la Hamisa Mobetto. Kisha akaweka pale hashtag East Africa, hashtag Tanzania, hashtag Hamisa Mobetto. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. So hiki kitu moja kwa moja Hamisa na yeye pia bila shaka ana hizo habari, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ile ile posta, kisha akaweka maneno yafuatayo: How well do you know me? Akauliza hivyo, yani jinsi gani, ni vizuri kiasi gani unavyonifahamu. Akasema kwamba siku ya leo, yani today, the CEO of Belaire Mr. Brett Berish and I will be chatting on my Instagram live tonight saa 2. So ni kwamba yani amesema kwamba siku ya leo CEO, Chief Executive Officer wa Belaire Bwana Brett Berish na mimi tutafanya mahojiano kupitia Insta Live mnamo saa 2 kamili. Itakuwa ni Q&A, yani ni question and answers, yani itakuwa ni Q&A, yes, Q&A session, yani atakuwa wanaulizana maswali, atakuwa anaulizwa maswali and then atakuwa anajibu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanakuwa wanataka kufahamu baadhi ya vitu ambavyo ni konki kutoka kwa huyu jamaa atakapokuwa anamuuliza Hamisa, basi hii ni fursa hadhimu kabisa ya kujua nini kinaendelea. So You don't want to miss this, ameandika hivyo kisha akawatagi hao watu, alafu baada ya hapo akaandika sasa kwa Kiswahili chini yake akasema kwamba eti unanifahamu kwa kiasi gani? Yani ametafsiri hiyo kitu ambayo alikuwa ameandika hapo juu kwa Kiingereza. Kama siki hivyo basi usijali, mimi na bosi Berish, Brett Berish, mkurugenzi mtendaji wa Belair, Bumbu, Vilon na kadhalika, tutakuwa tukizungumza mengi leo kupitia Insta Live session saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, tukijadili mambo mbalimbali hasa ujasiriamali. Usikose. So hivyo ni vitu ambavyo ameandika bibie Hamisa Mobetto, baby mama wa Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kwamba kuna ukaribu gani kati yao ikapelekea huyu jamaa kuamua kutamani kufanya mahojiano na Hamisa Mobetto, na amemfahamu vipi, labda kupitia Diamond Platnumz au labda kuna business ambazo zinakuja hapo baadaye. Kwa hiyo yote hayo tutafahamu baada ya kucheki hiyo interview kati ya huyu mwamba na Hamisa Mobetto mwenyewe. Tutajua kwamba nini hasa kinaendelea na nini kitafuatia baada ya hizi interview, kwamba Hamisa imekuwaje amekuwa noticed mpaka Marekani kwa tajiri huyu wa Belair. So kwa sasa hivi kuna watu wengi sana wameweka maoni yao kupitia comment section, na pia vile vile kwa sasa hivi ni kwamba ye mwenyewe Hamisa ameamua kuzuia comment kwa sababu zimekuwa ni nyingi mno. Nadhani labda kutakuwa pia kuna comment nyingine labda ambazo ni negative kama tunavyofahamu. Wabongo huwaga wakawii kukupaka matope popote pale wanapoona kuna mwanya wa kufanya hivyo. So huyu hapa anaitwa Mile 92 ameandika kwamba bwana, tunaisubiri hiyo interview. Watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza by the way. Watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza kama anaitwa Malkia Official ameandika kwamba bwana, making moves, hongera sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Robert Morris 7547, yeye ameandika kwamba kwa lugha gani mtazungumza na huyo bosi? Obviously itakuwa ni Kiingereza kwa sababu huyu jamaa sidhani kabisa kama anajua kuzungumza Kiswahili. Huyu hapa anaitwa Aneti Dabie ameandika kwamba bwana, I just love this girl, ana akili nyingi, you are the best kiukweli. Huyu mwingine akaja akaandika ya kwake hapa akasema kwamba bwana, mbona hatujaelewa, hebu tuelezee vizuri mama. Huyu ni Bongo Trend habari. Huyu mwingine hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anaitwa Nobody amesema kwamba bwana, huyu amekuja kutangaza biashara yake. So comment nyingi sana zimekuwa ni moto. Comment nyingi sana zimekuwa ni kama kupiga makofi na kumpongeza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa, huyu hapa anaitwa Baptist 9582 amesema kwamba kwani huyo Mr Break mwenyewe anasemaje? Ameuliza hivyo. Kuna huu msemo ambao sasa hivi umekuwa ukisambaa sana mitandaoni, kila mtu anasema, anauliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Amy Home Accessories amesema kwamba acha tuweke notification on. Huyu nadhani anaisubiria hiyo interview kwa hamu kabisa ili aweze kujua kwamba nini kitaendelea. Kwa ame turn on notification pale tu ambapo Hamisa ataanza ku stream live, moja kwa moja atapata ujumbe kwa ajili ya kutazama interview hiyo. Huyu hapa amesema kwamba endelea kubarikiwa bi mzuri. Huyu anaitwa Missy, yeah, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba yani wewe sijui hata nisemaje, kwa kweli nakupenda kupita kiasi, Mungu akubariki na azidi kukufungulia milango ya baraka, pambana mama. Huyu anaitwa Suzy Matias 74. Huyu hapa anaitwa Benson Hairstylist amesema kwamba bwana, want a great hair. Huyu amekuja kujitangaza, obviously watu wamfollow. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, nakupenda sana Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Hawa wa Tommy. So ni kwamba hizo ndizo comment ambazo zime appear katika page ya Hamisa Mobetto. So all in all ni kwamba Hamisa bwana amefuata nyayo za Diamond Platnumz obviously, akiwa na yeye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameonekana na ujamaa na ameamua, ameona interest fulani hivi kwao, ameamua afanye nao mahojiano. So weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuletea habari zaidi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo cha msingi kwa wewe kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata updates zaidi.